Asante sana studio, tunaendelea zaidi na zaidi. Mimi ni Jamal Hashim naye kuletea matangazo haya. Dar es Salaam kunanyesha mvua sana na hali ndivyo ilivyo, na unajua tena pakinyesha mvua panakuwaje? Hivyo tunashauri kutumia njia ambazo hazina msongamano ili kuweza kuwahi katika sehemu unayokwenda. Kwa hivi sasa bwana, tunaangazia sehemu nyingine ya mada asubuhi hii na tunaangazia tathmini ya ustahimilivu wa miundombinu kuendana na mabadiliko ya tabia nchi kuelekea katika uchumi wa viwanda. Kwa namna gani basi tutafika huko kwa kufanya hiyo tathmini ya ustahimilivu wa miundombinu kuendana na mabadiliko ya tabia nchi? Wageni wangu hapa studio ni Mr. Bwana Bruno Kinyaga, mshauri elekezi miundombinu na mwanzilishi wa kongamano la ustahimilivu. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Nzuri kabisa.
Dr. Boniface Kanyantare, yeye ni mhadhiri kutoka Taasisi ya Teknolojia jijini Dar es Salaam. Karibu sana.
Asante sana.
Habari za asubuhi.
Asante, salama kabisa.
Kwema bwana.
Kwema kabisa.
Tunafurahi bwana mmefika licha ya kwamba kuna mvua kubwa inaonyesha.
Ya, ni changamoto lakini tunajitahidi. Hayo yote ndio tunazungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi.
Kwamba wakati wote tu
athari zake ni mvua nyingi na nini, lakini lazima tuwe tayari kwa ajili ya chochote ambacho kiko mbele yetu. Yeah.
Sawa, tunapozungumzia tathmini na ustahimilivu wa miundombinu kuelekea uchumi, kuendana na uchumi wa viwanda, tuna maana gani?
Yeah, kwa kuanza kabisa ukizungumzia masuala ya ustahimilivu wa miundombinu hii ni mada ambayo sio ngeni sana, lakini ni ya muhimu sana kuiangalizia. Ndio maana tunasema tathmini ya ustahimilivu wa miundombinu, kwa sababu katika uchumi wowote wa nchi unategemea sana uwepo wa miundombinu ambayo ni stahimilivu na ni endelevu. Kwa hiyo kama nchi yetu tunaelekea kwenye uchumi wa viwanda, uchumi wa kati kama sera ya nchi sasa hivi, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuangalizia sasa hii miundombinu yetu, kufanya tathmini kujua, je, hii miundombinu yetu ambayo ipo, miundombinu ya usafirishaji kama barabara, reli, miundombinu ya maji, nishati, umeme, miundombinu ya gesi na vitu kama hivyo, je, ni stahimilivu, ina uwezo wa kustahimili katika wakati wote au katika vipindi kama hivi vya mabadiliko ya tabia nchi ili kuwezesha shughuli ambazo zinafanyika kila siku. Na moja ya shughuli hizo ni shughuli za uendeshaji wa viwanda, kwa sababu tunatambua kabisa katika kuendesha viwanda ni lazima miundombinu iwe rafiki ili basi ile movement ya bidhaa, kama ni bidhaa ambazo zinaenda kutumika kuzalisha kiwandani au bidhaa ambazo ziko kiwandani zinatakiwa kutoka kwa ajili ya kwenda kwa matumizi, ziweze kuflow au ziweze kusafirishwa katika hali ambayo ni sawia na katika ubora. Kwa hiyo tunazungumzia ustahimilivu wa miundombinu kwa sababu tunajua kabisa kwamba wawekezaji wengi wanavutika pale ambapo miundombinu yetu inakuwa ni bora, stahimilivu na endelevu.
imara,
Kwa hiyo sisi kama wadau ambao tuko kwenye sekta ya miundombinu tunajaribu kuangalia sasa na kutoa ushauri kwa wale main stakeholder au wasimamizi wakuu wa miundombinu ambao ni serikali yenyewe kupitia taasisi zake zote ambazo zina mandate au zinasimamia hiyo miundombinu, kutoa ushauri ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kuzingatia, kwa sababu tunapoelekea kwenye hii sera ya viwanda, uchumi wa kati, ni lazima hii miundombinu iwe stahimilivu, iwe rafiki katika vipindi vyote, vipindi vya mvua nyingi kama hivi, miundombinu lazima iwe stahimilivu. Sio mvua nyingi miundombinu nao inaharibika na nini. Sasa unakuta wawekezaji nao watakuwa wanapata wasiwasi. Kwa hiyo sisi tunajaribu kutoa mchango wetu pale ambapo serikali inafanya ujenzi wa miundombinu kusimamia, na sisi kama washauri tunakuwa nyuma kwa ajili ya kusaidia au kutoa support kwa ajili ya kusababisha au kuwezesha hii miundombinu yetu iweze kuwa stahimilivu ili kweli tuweze kuelekea kule kwenye ule uchumi wa viwanda, uchumi wakati wawekezaji waweze kuvutika, bidhaa ziweze kusafirishwa kwa wakati stahiki na kwa ubora kabisa.
Bwana Bruno, nakushukuru sana kwa kutueleza Kutufafanulia vizuri, kutupitisha vema kwa utangulizi huo kuhusiana na ustahimilivu wa miundombinu. Dr. Boniface, Lakini unaona sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa.
Naam.
Serikali ya awamu ya tano imejikita katika kuwekeza miundombinu. Tuna mambo ya umeme, tuna mambo ya
Stiegler's Gorge.
Stiegler's Gorge, Tuna standard gauge, Tuna flyover kila maeneo.
Yes. SGR, yes.
Unadhani mambo hayo yanazingatiwa pale awali kwa vigezo pamoja na ubora?
Ni kweli kama ulivyosema ndugu mtangazaji kwamba serikali ya awamu ya tano imejikita sana kuhakikisha kwamba miradi mikubwa ya maendeleo inafanywa. Na ukiangalia ndiyo maana tunazungumzia swala la ustahimilivu. Kuna mambo kadhaa ambayo wakati fulani yanachangia kukosekana kwa ustahimilivu. Kwa mfano tukizungumzia tu mfano mdogo kwenye mambo ya miundombinu, tunaweza tukazungumzia rushwa, ni moja ya vitu ambavyo vinaweza vikafanya kukosekana kwa ustahimilivu. Kama tuna watu ambao ni wasimamizi ambao wakati mmoja au mwingine wanaweza wakapokea rushwa wakaruhusu vitu vikajengwa chini ya kiwango, maanake ustahimilivu unaweza ukakosekana. Lakini cha pili kwenye swala la ustahimilivu kuna ule uwezo wa wataalamu wetu ambao wanasimamia hiyo miradi kuhakikisha kwamba vitu vinajengwa kwenye viwango. Hilo nalo ni swala lingine. Na mimi kama mkufunzi na tuko pamoja katika swala hili la ustahimilivu, vile vile swali lingine la kujiuliza kama taifa ni kwamba je, tumejiandaa kwa kiasi gani na tumewaandaa wataalamu wetu kiasi gani? Na mimi narudi nyuma zaidi na kusema tumewaandaa vijana wetu kiasi gani? Kwa sababu haya mambo tunavyozungumzia ustahimilivu, ili yawe stahimilivu, maana yake hatuwezi kutegemea vitu vikaja vikafanywa na watu wa nje na vikawa stahimilivu miaka nenda miaka rudi. Maana yake kama taifa tumewaandaaje watu wetu kwamba ndio yawezekana kuna sehemu ambako sisi bado kuna vitu hatuna uwezo wa kufanya moja kwa moja. Tunawatumia contractors kutoka nje kufanya baadhi ya vitu. Lakini watu wetu wa ndani tumewaposition namna gani na tunawaandaa kiasi gani ili kesho na kesho kutwa, kwa mfano leo kama tunajenga SGR, ifike stage tukitaka kujenga reli nyingine tuwe na wataalamu wetu wa ndani ambao wataweza kujenga na kusimamia.
Sawa sawa.
Kama leo tunajenga madaraja, tunajenga madaraja makubwa sana. Kesho na kesho kutwa tuwe na uwezo wa wataalamu wetu kujenga hizi daraja. Lakini vile vile tuwe na uwezo wa wataalamu wetu ambao hivi vitu vyote vinavyotengenezwa vikiwa na rapsha rapsha yoyote, kama tunavyozungumza kuna mambo ya mabadiliko ya tabia nchi, kuna changamoto zitajitokeza. Kwa mfano leo kitu kimeandaliwa, lakini kesho na kesho kutwa kinaweza ikapata rapsha rapsha kidogo. Je, tuna wataalamu wetu wa ndani ambao tumewaandaa ambao watakuwa wana uwezo wa kuendana na zile rapsha rapsha na kuhakikisha kwamba miundombinu yetu inabaki kama inavyopaswa kuwa na ina operate kama inavyopaswa kuwa? Kwa sababu tofauti na hapo, Mheshimiwa Rais wetu ni kweli ana malengo ya dhati sana kuhakikisha kwamba tunakwenda kwa uchumi wakati wa viwanda. Lakini wakati huo huo anapiga kelele kila siku akizungumzia habari ya sisi kujitegemea kiuchumi. Sawa? Sasa kujitegemea kiuchumi kutakuja pale ambapo dependency yetu, utegemezi wetu kwa nchi za nje utakavyozidi kupungua kwenye kila sekta. Kwa hiyo tunavyozungumzia kwenye masuala ya fedha, kama tunatumia sehemu kubwa sana ya pesa yetu tunawatumia watu wa nje, maanake tutawalipa hela kubwa sana.
Badala ya kuwalipa watu wa ndani.
Kama tunatumia watu wa nje ndio wanakuja kusimamia miradi yetu kwa sehemu kubwa, maanake bado tutaendelea kutumika. Sasa kwa staili hiyo ni lazima tujiulize katika swala la ustahimilivu, moja ya vitu tunavyoviangalia ni kujiuliza kama taifa, tumejiandaa kiasi gani? Tumeandaa vijana wetu wa chini kiasi gani? Na mfumo wetu wa elimu unaoandaa wataalamu wetu, je, tumeurestructure? Kwa sababu mfumo tulionao ulikuwa unaendana na mambo kadhaa kadhaa ya nyuma. Sasa hivi tunaangalia kwamba ni kweli focus ya serikali imebadilika na vitu vinavyofanywa sasa hivi ni tofauti. Sasa je, huku chini napo kwenye mfumo wetu tumerestructure, tumejirestructure, tumejireposition kwamba sasa kweli tunachokitoa kinaendana na hii kasi ambayo inahitajika na huu ustahimilivu ambao tunauangalia.
Sawa sawa. Wakati mwingine unadhani ushauri wa, kwa sababu mambo haya ya ujenzi wa miundombinu yanahitaji ushauri katika sekta mbalimbali, watu wa ardhi, watu wa majanga, wataalamu wa physics kama nyie, yani wataalamu mbalimbali inatakiwa washirikishwe ili kujenga miundombinu hii. Wakati mwingine nafikiri ushauri wa wataalamu unazingatiwa katika kujenga baadhi ya miundombinu.
Naweza nikasema nitoe mfano mmoja tu. Kuna kitu ambacho huwa najiuliza kila siku. Kwa mfano ukiangalia huu mradi wa mwendokasi, ukaangalia mradi wa mwendokasi ulivyojengwa pale Jangwani, ilhali ikijulikana kwamba pale maji huwa yanapita na maji yanakuwa ni mengi sana kipindi cha mvua. Nimejaribu kuzungumza na watu wengi sana, sitaki kuamini kwamba eti wataalamu wetu hawakushauri kwamba jamani, ili eneo maji yanapita. Lakini nafikiri kuna wakati kiasi fulani nadhani huwa ule utaalamu ni kama unadharaulika au watu hawautake into account. Kwa hiyo hili nalo ni swala la kuangalia kama tunavyozungumzia kwenye swala la ustahimilivu, naamini ushauri unatolewa na wapo watu wengi, maconsultant wapo wengi sana nchi hii, wazawa na hata wengine wa nje. Kwa hiyo hivi ni vitu, moja ya vitu vinavyotuonyesha kwamba inabidi tufike stage tuanze kuchukua ushauri. Kama ni ushauri ambao tunapewa au kuna vitu ambavyo tumeelekezwa, tuvichukue na tuvifanyie kazi, kwa sababu madhara yake ni kwamba tusipofanyia kazi ushauri wa kitaalamu, ndio maana leo sasa tukija kuwaza, maanake itabidi tu, kwa mfano tukiwaza pale Jangwani, inabidi ujenzi ufanyike upya. Sasa gharama kiasi gani ambazo tutainkaa, ambazo mwanzo kama tungefuata ushauri tungeweza kuziepuka. Kwa hiyo naamini kwamba ushauri unatolewa, hilo naamini kwamba ushauri unatolewa, ila changamoto nafikiri wakati mwingine ni baadhi ya watu wetu ambao ni watendaji au watekelezaji, wakati mwingine nadhani kwamba ule ushauri hauupi uzito unaostahili. Na mara nyingi tunajua ndio hivyo, usipotoa uzito unaostahili, mwisho wa siku ndio repercussions lazima uziface. Yes.
Matokeo sasa.
Yes. Matokeo hasi.
Matokeo hasi. Lazima ukabiliane nayo.
Yes, lazima ukabiliane nayo.
Haya mabadiliko ya tabia nchi yanachangia kwa kiasi gani katika swala hili la ustahimilivu, hasa katika kuharibu ama
Kwanza kabisa tunapozungumzia mabadiliko ya tabia nchi au kwa Kiingereza wanaita climate change, tunatakiwa tuangalie kwanza visababishi. Ni vitu gani ambavyo vinapelekea kutokea kwa hayo mabadiliko ya tabia nchi? Na kuna vitu vingi sana. Kimojawapo ni nature, wanasema au uasilia tu kwamba dunia kadiri ambavyo inazidi kwenda kuna mabadiliko ambayo yanaendelea kutokea
Kutokana na kuchafuliwa kwa hewa, kwa anga,
lakini pia shughuli ambazo zinafanywa na wanadamu sisi wenyewe na zenyewe pia ni sehemu kubwa sana ambayo inapelekea katika mabadiliko ya tabia nchi.
Ndiyo. Sawa.
Sasa ukija kuangalia athari kwa mfano nadhani mwezi huu wa 12 kulikuwa na mkutano mmoja nadhani Ureno au somewhere ulifanyika kwa ajili ya kuzungumzia athari za mabadiliko ya tabia nchi na nini kinatakiwa kifanyike, kwa sababu hii sasa imekuwa ni ajenda kubwa sana duniani, sio tu hapa kwetu Tanzania, lakini duniani kwa ujumla.
Kifanyike duniani, Sawa sawa.
Kwa hiyo ukiangalia athari kubwa hasa ambayo inapelekea inatokana na mabadiliko ya tabia nchi ni athari kwenye miundombinu yetu. Tunasema kwenye miundombinu yetu kwa maana ya kwamba yale mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea, kwa mfano uoto asili unapotea. Sasa uoto asili unapopotea na ikatokea madhara kama vimbunga, inakuwa ni rahisi sana au matetemeko, inakuwa ni rahisi sana katika kuiharibu ile miundombinu. Tuliona juzi hapa Mozambiki, Msumbiji kilichotokea, miundombinu mingi iliharibiwa ya barabara, miundombinu ya usafiri, maji, umeme, na pia athari nyingine inapelekea hadi vifo kutokana na yale majanga ambayo yanatokea.
Imeharibika. Sawa sawa.
Kwa hiyo moja kwa moja sisi tumeamua kuangalizia kwenye eneo pia la mabadiliko ya tabia nchi, kwa maana kama nchi tunatakiwa tujiandae, tunatakiwa tuwe na mipango mikakati. Tunajua serikali kupitia wizara zake husika kama Wizara ya Mazingira, lakini pia ofisi ya Waziri Mkuu na kitengo cha masuala ya riski na disaster, majanga, wana initiative ambazo zinaendelea huko. Lakini pia kama wadau ambao tuko kwenye hizo sekta, tunatakiwa tuendelee kuangalizia sasa na kushauri vitu gani ambavyo tunatakiwa tufanye.
Sawa sawa.
Wananchi wanatakiwa wafanye nini? Kwa mfano ukataji wa miti holela holela unapelekea sana mabadiliko ya tabia nchi, shughuli ambazo zinaendelea kila siku. Lakini pia kwenye hili swala la mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kwenye miundombinu, tunajaribu kuangalia sasa, je, hii miundombinu inapokuwa imekwisha haribiwa au kutokuwa stahimilivu, Ni shughuli ngapi ambazo zinasimama? Athari yake inakuja huku kwamba shughuli nyingi haziwezi kufanyika kama vile ambavyo inatakiwa. Serikali inajenga miundombinu, serikali inajitahidi kufanya kile ambacho kinatakiwa kufanyika.
Sawa sawa.
Sasa na sisi kama wadau tunajaribu kuweka mchango wetu. Na kitu kingine ambacho tunakiangalizia ndugu mtangazaji kwenye masuala ya ustahimilivu ni masuala ya finance au masuala ya uwezeshaji wa kifedha. Kwa sababu hayo yote ili yaweze kufanyika lazima kuwe kuna vyanzo vya fedha ambavyo vina finance. Kama alivyozungumza Dr.
Sawa.
Kanyathari hapa kwamba Mheshimiwa Rais anasema tunatakiwa tujitegemee kwa fedha zetu.
Ndiyo.
Tunaona vitu vingi vinafanyika, miradi mingi ni fedha zetu za ndani.
Ndiyo.
Sasa sisi kama wadau tunajaribu pia kuendelea kushauri kwamba katika masuala ya kifedha, katika kusaidia hiyo miundombinu yetu iweze kuwa stahimilivu, serikali inatakiwa kufanya nini. Lakini sio tu kwenye masuala ya kifedha, kuna issue pia ya mipango miji. Unapozungumzia ustahimilivu wa miundombinu huwezi kuacha swala la mipango miji. Je, miji yetu imepangwa kwa ajili ya miundombinu kweli kuwa stahimilivu? Ukiangalia sasa hivi kuna hii miradi ya gesi kutoka huko Mtwara kuja Dar es Salaam. Tunasema kwamba hii gesi inatakiwa ije iende mpaka kwenye majumba ya watu, matumizi ya ndani. Lakini je, mji ulipangwa kwa ajili ya miaka fulani kuja kuweza kusupply hiyo huduma kwa wananchi?
Gesi.
Tunaona kuna changamoto kubwa sana kwenye mji wa Dar es Salaam.
Sawa sawa.
Lakini kuna miji mingine inayokuwa kama Dodoma ambayo lazima haya masuala ya mipango miji na yenyewe yaweze kuzingatiwa. Kwa sababu kama mji haujapangwa katika vile ambavyo inatakiwa, ndio zinapokuja kutokea mvua kama hizi. Kuna mtu amenitumia video asubuhi nilipomwambia naenda kwenye kipindi Azam kuzungumza masuala ya ustahimilivu wa miundombinu, akaniambia hebu angalia Tazara sasa hivi hizi mvua zinazoonyesha huko.
Ndiyo.
Akaniambia hebu angalia Tazara sasa hivi barabara zimejaa maji. Kwa sijui unaangalia kitu kama hicho. Kwa hiyo moja kwa moja maanake zile channel ambazo zilijengwa kwa ajili ya kupitisha maji zimeshajaa, labda ni uchafu umejaa kule au ni nini. Sasa maji yanakuja kwenye barabara. Kumbe taratibu taratibu ile barabara inaanza kupoteza ule ustahimilivu wake. Kwa sababu tunasema barabara inatakiwa iishi ya lami, iishi miaka 15 mpaka 20 pasipokuwa na matundu matundu au rapture zozote.
Ndiyo.
Lakini sasa ukiangalia kwa nini barabara zetu zinakuwa ndani ya miaka michache unakuta zina matundu, barabara imeharibika, ndio vitu kama hivi sasa.
Miaka mitano, sita.
Miundombinu je, imejengwa kwa stahimilivu? Lakini pia kuna swala la mazingira kwenye ustahimilivu huu. Huwezi ukaacha ishu ya mazingira. Kwamba tunapozungumzia mazingira, sisi kama wananchi au wananchi kwa ujumla wana jukumu kubwa sana za kulinda au tuna jukumu kubwa sana za kulinda mazingira.
Yes.
Kwa sababu kama itatokea kwamba hatutunzi mazingira yetu na zinanyesha mvua kama hizi, kwa sababu utakuta labda kwenye ile mitaro ambayo inapitisha maji yale watu wametupa takataka mle. Sasa mvua inanyesha, maji yanashindwa kupita kwenye ile mitaro, yanakuja yanajaa kwenye ile miundombinu ya barabara au kama ni reli. Mwisho wa siku mvua zikiwa ni nyingi zaidi, ile barabara inaharibika au ni reli. Kwa hiyo ni vitu vingi sana tunavyoviangalizia kwenye hili swala la ustahimilivu wa miundombinu kwa ajili ya kuelekea kwenye uchumi wa viwanda.
La ustahimilivu. Sawa sawa. Sawa sawa, Bruno. Uchumi wa viwanda. Sawa sawa. Bruno anatupeleka kutuonesha hali halisi ilivyo mpaka hata asubuhi hii na kutufafanulia namna ambavyo inavyotakiwa hivyo hivyo. Dr. Kanyantare.
Naam kaka.
Tunafanya nini wakati huu ambapo hali hatutegemei mvua zitakujaje kwa kiasi gani? Tufanye nini ili tutengeneze miundombinu yetu iweze kukabiliana na hali hiyo?
Yes. Ni lazima tujiulize tufanye nini ili kukabiliana na hali kama hiyo. Na haya ni maswali ambayo sio rahisi. Ni maswali ambayo hayana majibu ya moja kwa moja. Lakini ni maswali ambayo yanahitaji mjadala mpana. Ndio maana labda nitakujulisha hapa kuna kongamano ambalo tunategemea kulifanya mwezi wa 3 mwakani linaloitwa kongamano la ustahimilivu.
Sawa sawa.
Ili kongamano la ustahimilivu, kitu kinachofanyika ni kwamba cha kwanza tunaleta watu wa aina tofauti tofauti pamoja. Tunawaleta watu ambao tunaita policy makers, watu ambao ni Yes, watunga sera wa kwenye serikali, watekelezaji wa kwenye serikali, tunaleta private sector, ama kampuni binafsi, tunaleta watu ambao ni kama sisi ambao tuko kwenye taasisi za elimu.
Watunga sera.
Kwa hiyo tunaleta watu wa aina tofauti tofauti pamoja ili kama taifa tupate kama jukwaa La kujadiliana pamoja kwamba hizi changamoto ambazo zinatukabili sasa na changamoto zingine ambazo zitakuja mbele tunazisolve namna gani? Na hapa kuna mambo mengi sana. Kuna teknolojia. Kwa mfano tunavyozungumzia kwa mfano mambo ya hali ya hewa. Sasa hivi teknolojia imeendelea kukua kwa kasi. Kwa hiyo kuna teknolojia ambayo inaweza ikatuwezesha leo hii kujaribu kufanya ubashiri kwamba let's say miaka 3 au 4 au 5 ijayo, kutokana na trend ya nyuma, miaka kadhaa ilivyokwenda na mabadiliko yanavyotokea, tunaweza tukatumia hiyo trend ya nyuma tuka forecast kwamba mbele sasa kisayansi hapa kuna mambo mengi sana, kuna kompyuta iko involved, kuna tunafanya ni mahesabu ya kutumia kompyuta, lakini vile vile ni mahesabu ambayo yanachukua taarifa mbalimbali za mambo ya hali ya hewa kwa kipindi kadhaa cha nyuma.
Ndiyo.
Kwa hiyo kupitia pale unaweza ukafanya ubashiri kwamba okay, miaka labda 5 ijayo hali itakuwa imebadilika kwa kiasi gani. Kwa hiyo kiasi fulani, pamoja na kwamba ubashiri huu hauwezi kutupa exact, yani kwa uhalisia kabisa, lakini itatupa picha ya kuweza kutusaidia tunavyopanga mipango tofauti tofauti kwamba tujipange kiasi gani. Kwa hiyo kupitia hili kongamano tunalokwenda nalo, tunaleta hii sekta zote pamoja na kuweza kufanya maamuzi, na kwa sababu kutakuwa kuna wataalamu mle ndani, kwa hiyo watu wa kuweza kutoa ushauri, watu wa kuweza kuonyesha solutions ambazo zipo, Ambazo namna ambavyo tunaweza tukafanya haya mambo kwa pamoja kama taifa.
Ndio.
Yes. Kwa hiyo tunaamini kupitia hiki ni kitu kimoja tu, lakini hivi ni vitu ambavyo vinatakiwa viwe endelevu. Kwa hiyo ndio tunaangalia mambo yote kwa mapana. Vijana wetu tunawaandaaje? Watu ambao wako kwenye hizi sekta tunawaandaaje? Au sheria zetu zimekaaje? Watu ambao labda wanaweza wakatokea wakachukua rushwa wakaleta athari katika haya mambo wamekaaje? Viongozi wetu wa serikali, watunga sera wana mtazamo gani? Kwa hiyo tukikaa wote kwa pamoja tukaangalia kwa macho ambayo, kwa sababu changamoto nyingine tulionayo kama nchi ni kwamba mara nyingi haya mambo kila sekta huwa ni kama inafanya kazi peke yake, lakini tunahitaji wote tufanye kazi kwa mtazamo mmoja, tuviangalie hivi vyetu kwa macho yanayofanana ili mwisho wa siku tuweze kuwa na solutions ambazo ni endelevu.
Sawa. Sasa kuna hivi vitu vidogo vidogo wakati huu tunaelekea ukingoni vya kuweza kukabiliana na hali hii ya mabadiliko ya tabia nchi ambapo hatujui mvua itakuja kwa kiasi gani, hali itakuwaje. Hata swala la kusafisha mitaro yetu hizi kama ulivyosema ya kupitisha kwa ajili ya kupitisha maji na kuacha miundombinu salama linahitaji kweli kongamano. Bwana Bruno.
Hapana. Ngoja nani kidogo hapo Bruno.
Malizie.
Halihitaji, kuna vitu ambavyo havihitaji kongamano. Na hapo niseme tu kidogo kwamba Mtanzania kama Mtanzania anayenisikiliza anapaswa ajue kwamba yeye ana nafasi kubwa sana ya kuwezesha huu ustahimilivu. Kwa hiyo uchafu tunaouweka, namna ambavyo tunashughulika na miundombinu yetu, kwa mfano tunavyozungumzia hata mambo ya mwendo kasi pale, kuna watu wa kawaida wanaingia na magari yao wanavamia barabara za mwendo kasi, ajali zinatokea. Hivi vitu vyote ni vitu ambavyo tunatakiwa Watanzania tuanze kubadilika mtazamo na tujue vitu vyetu ni sisi ndio tutavitunza. Tusipovitunza, tusipoviangalia, ni kweli vitaharibika.
Ya, kwa kumalizia tu Mr.
Bruno.
Jamal, kwenye hili swala la ustahimilivu na wananchi wana jukumu gani na wanatakiwa wafanye nini? Amezungumzia hapa swala la kongamano ambalo tunaliandaa kwa mara ya pili mwakani mwezi wa 3 hapa Dar es Salaam. Moja ya madhumuni makubwa sio kuishia kukaa kama alivyosema, kuzungumza, kutoa solution na nini, lakini ni kwenda kwa jamii. Tunakaa na wadau husika wanaosimamia miundombinu, wataalamu, washauri, lakini pia hii project madhumuni yake ni kwenda kwa jamii kuielimisha. Tunajua serikali inaelimisha kutumia njia mbalimbali, lakini na sisi tunataka tutoe mchango, twende tukawaelimishe watu. Twende tukaelimishe vijana wetu wanaokuwa kwamba wao wana jukumu la kutunza mazingira, wana jukumu la kulinda miundombinu na vyote vitu vyote vinavyotuzunguka, kwa sababu kama tutabaki tu kuzungumza huku hatuendi kule moja kwa moja kwenye jamii, mwisho wa siku tunakuja kujikuta mbeleni tumefanya vitu fulani, lakini kumbe hatukuangalizia kwamba jamii tumeiandaaje. Kwa hiyo jamii ina jukumu kubwa sana, na sisi tuko tayari na tunaenda kwenye jamii kuielimisha juu ya utunzaji wa miundombinu, lakini pia na mazingira kwa ujumla.
Mazingira kwa ujumla. Ukimalizia hivyo na kushukuru sana Bwana Bruno kwa kumalizia hivyo.
Huyu ni mshauri elekezi miundombinu na mwanzilishi wa kongamano la ustahimilivu. Mwezi wa tatu wanafanya kongamano hilo kuwaleta wadau wote wa sekta mbalimbali katika kuangazia basi ustahimilivu wa miundombinu na namna ambavyo unaweza ukaleta tija, au sio bwana?
Yes.
Na mimi nikusihi tu mtazamaji ambaye unanifuatilia hivi.